Masauti Kenyan boy and I'm chilling out with Tizo Media.
Kwenye kidole chako kwenye maji ya moto, kwanza kabisa utasikia moto, lakini.
Hiyo ni Chikuzi hapa aka Zela Mavuvu Zela, ukipenda niite Chipesa, usio? Hii ndio Tizo Media, au sio?
Oi, inakuwaje wanangu? Hii ni Tizo Media na hii ni Tizo wa leo kama kawaida, AKM Mbeya nambari moko Mombasani. As we speak sasa mazee tuko Bamburi, lakini before that big up sana mwanangu nyuma ya kamera as always anatoka Heartbeat Photography, anafanya kazi fit sana kupitia IG ya kwake, msupport pale, mfollow, au sio bwana? Alafu pia request pale mapicha uone jamaa la mapicha mapicha, au sio bwana? Anyways, tuko Bamburi hapa, nadhani kama kuna wale wanangu ambao wanajua vizuri hapa ni pia kunapatikana ile kinyozi ya Kaitozi, msanii Kaitozi anafanya kazi yake, na vile vile pia kuna car wash hapa. Story ambayo tuleta hapa ni moja tu. Jana kuna vyombo vilikuwa vinatembea mitandaoni kuhusiana na msanii Ashley Queen hapa na msanii Ella Shikanda ama Ellalinda Shikanda. Bwana, hawa wasanii inasemekana kwamba wamesota, inasemekana kwamba wameonekana wapiga mjengo, wengine wakasema kuna video zimetumiwa mpaka wanaosha magari. Lakini nikasema why not Mbeya nambari moko, lazima nijulishe watu, lazima tujue hawa watu ni kweli kile wanakifanya ama ni nini inaendelea. Tukasema tuwazukie mitaani kwao. Na as we speak nadhani cameraman wangu kama anacheki vizuri, unaona kabisa hawa watu wako kazini wanaosha magari. Kwa maisha yamewachapa. Oya, sio yani si story kama ni ya uongo. Wanaosha magari kweli ndo mimi naona. Cameraman, hebu njoo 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 waonyeshe kwamba ni ukweli. Kinakiongea hapa si kitu cha kwamba ni cha uongo, hapana. Watu ndo hawa hapa. Huu ni Ella, huu ni Ash Queen ama Ashley Music, au sio bwana? So cameraman, nadhani uta move close na wao, alafu nadhani tutawaomba tupige story na wao kwa sababu da hii hali mzee, hii hali ya kuhuzunisha, isielewi yani da naosha magari jamani, tangu gorofani mpaka unajua kuna siku haya wasanii wawili unaona hapa. Kuna time mimi nadhani kuwa nao na mwanangu Kapteni Nyota walikuwa wanatumia sijui over 30K per night kupiga mvinyo tu. Sasa kanju zile pesa ilikuwa inatoka wapi? Sasa hii as we speak, sasa unaona hapa wanaosha magari, kwani itakuwa hiyo pesa imeenda wapi? Oe, kana mimi usiondoke, utakuwa unajua mengi kuhusiana na wasanii wawili, lakini sasa tu kuwasalimia tu. Dadangu uko busy kweli? Dadangu kidogo nikusalimie basi. Dadangu.
Bana nini mbaya? Hebu tulia wewe.
Mama, cheki salamu tu.
Oh, na Tizo wazee si fresh mazee, si fresh.
Cheki dadangu. Cheki. Mko busy kweli, cheki kidogo basi. Pako jificha kabisa yani.
Si fresh.
Oyo, oyo, kidogo tu.
Haya basi, Tizo ni cheki heartbeat
Ela.
Tatizo la kazini jamani.
manzee, mbona hivyo?
Cheki, wajua kuna issue.
Si poa heartbeat.
Wajua issue nini? Angalia Ash.
Hizi ni zipi tena hizi?
Lakini sijaona mtu anaosha magari ameng'ara nywele
Fresh mazee, sasa mimi ni hustle. Hii ni hustle mazee.
vizuri lakini. Sawa, salamu mama.
Basi ona si kamera mazee, si kamera.
Kwa hivyo nataka tukate kidogo.
Yes.
Fanya kazi zao.
Ela basi salimia watu kidogo. Njoo basi salimia watu kidogo.
Watu watafanya kazi zao.
Ela umejifunga kilemba mwenyewe kaambia uenda sio enda wapi. Njoo kidogo basi Ella kidogo tu.
Baadaye baadaye jamani.
Wajua mbea wetu si kazi nyinyi, hamjui nyinyi.
Tutakutwa na bosi hapa tufutwe kazi itakuwaje? Bosi
Sipendi, hizi ndio vitu sipendi mazee. Najaribu kujihustle, mkianza kuniona hapa na wavulana wavulana si mtaanza kusema nimekuwa. Yeah, sasa najaribu kuhustle hustle mazee.
Lakini mko vizuri.
Na nini sasa, kwani tusi hustle? Hii ndio kazi iko saa hii, hakuna kazi. Tukijaribu tukienda mahali mara tunataka kwenda kazi ya hoteli ama kazi nyingine, so jua tu sasa manager wanataka mambo mengine. Sasa tukaamua tuoshe magari na kufanya mjengo.
Ngoja ngoja before tufike hapa, mimi ningetaka kufahamu kitu kimoja kuhusiana na nyinyi watu wawili. Hebu njoo, Ella njoo hapa kidogo, songa hapa. Ndio mkue karibu karibu hapa tuendelee kupiga story. Cameraman usikate kama tuende nalo tu hivyo hivyo. Nataka kufahamu nyinyi wawili, yani uhusiano wetu, yani uhusiano wenu nyinyi wawili ulikuja, yani mlifahamiana vipi? Kwa sababu unajua wewe unatoka wapi kule, Mtwapa, Ashley, vitu kama hizo.
Ya mimi natokea Mtwapa mimi.
Yaani uhusiano wenu uko vipi?
Aha, nadhani ulianza kwa mziki tu bado.
Okay.
Ya, tulijuliana kwa huu mziki. Na kwanza hata tulipatana mitandaoni na Ashley.
Okay.
Ya, alinicheki kule akaona msanii mwenzangu yule wa kike naona yafanya kazi nzuri. Mbona kama anafagilia pia.
Okay.
So hapo ndo tukaanza kuwa marafiki.
Okay.
Tukapanga kukutana. Nadhani mara kwanza tulikutana wapi? Tulikutana tukaenda studio.
Ah, si yeah.
Patana tukaenda studio mara ya kwanza. Baada hapo tukaendelea kujuana mpaka nikaenda nyumbani kwake, ndio hivyo tukaanza kukutana sasa mpaka leo. Yeah.
Wajua mimi ningefahamu Ashley ni yule mtu anapiga zile ngoma zinaitwa gengeton, eh? Ana rap rap, yani muziki ambao kidogo yani ana energy nyingi. Lakini Ella ni tofauti kidogo na labda venye umeshikana na Ashley, labda maybe ana kuna vyovyote vinaweza mkajaribu gengeton ikaaje, vitu kama hizo, mna mpango gani?
No, nadhani tunasapotiana tu. Kama wasanii wa kike yani ile kushikana mkono, lakini mziki wake sijaifikiria. Mimi acha niendelee tu kuimba, mimi ni singer mimi. Lakini unajua msanii pia ukijiaminisha unaweza ukafanya miziki yote. Yeah.
Sawa bana, acha tu kidogo tuongee na Ashley. Ashley, mambo vipi?
Mambo poa, nashukuru.
Pole kwa kazi.
Ah, hamna shida, mazoea nishazoea.
Kuuliza tu kitu cha maybe kuhusiana na story ambazo tangu juzi zinapita pita ama tangu jana na zile videos nilitumia. Mwanzo mimi video nilitumia hata before wewe nikupigie simu. Kuna mtu ambaye ni mbea nambari moja kama mimi.
Huyo aliyekutumia video kwanza.
Ngoja.
Huyo mtu.
Akaniambia nimeona hizi videos zinatembea hivi, kweli hawa wasanii wanani, kwani ni kusota wamesota ama nini?
Aliyetuma video ni nani huyo?
Hebu naomba tu mwambie mashabiki nini kwa inaendelea.
Unajua kwenye maisha mi I believe kuna siku zote hazifanani, siku zote si Jumapili. So si tunatoka tunajituma, tunataka tu hustle. Tuwezi, unajua tukikaa pale ndani hatuwezi pata food. Ushaona ya. So lazima tung'ang'ane, na pia sisi ni wasanii, tusipong'ang'ana tutatoa wapi pesa za video, tutatoa wapi pesa ya matumizi? Ndio tulikuwa vizuri, lakini maisha ya maisha ni kupanda na kushuka.
Maisha ni kupanda na kushuka, Tizo.
So ni ujikubali tu, ni ujikubali tu, then you are good to go.
Maisha ni kupanda na
Kwa sababu kuna mahali paka mmesema kabisa, mmepost kama wazungu waliowaacha, sijui mmetoka kujificha, vitu kama hizo. Yaani sikuelewa hiyo story. Ina maana uliachwa na mzungu ama?
Kuachwa kitu kwani kuachwa mimi naanza kuachwa leo? Kwani si mimi wa kwanza kuachwa, so it's okay, I don't want to cry.
Alafu kwa nini Tizo? Kwa nini inakuwa big issue hivi kwa kweli sisi wasanii tunafanya kazi kama hizi? Sisi wasanii si ni wanadamu tu kama wale wengine. So inakuwaje kwa sisi wasanii tunabebwa eti tunafaa tufanye kazi fulani, kazi fulani hatufai kufanya? Ama basi watuambie kazi zipi ambazo msanii, watupe list, yani list ya msanii afai ya kufanya kazi hii, msanii afai kufanya kazi hii, msanii afai kufanya kazi ile. Watu waambie basi.
Unajua ni vile ambavyo wasanii wenyewe wamejipresent kwa mashabiki wao kwamba wao ni watu ambao ni wababe, watu wana magari, watu wana manefu. So kitu kama ile lazima ingewashtua tu.
Aha, yeye anaelewa, lakini sisi upande wetu sisi bado twajitafuta.
Yes.
Hatujafikia ile level ya kuwa tutaanza kujipiga vifua kule mtandaoni kuvimba nini nini. Si bado twajituma.
Okay.
Na mimi
Me I can say kuna life.
Alafu shida mbona angalia kamera kabisa.
Unajua kuna life, wewe ni msanii lakini behind the scene bado kuna life. So kuna vile ukinipata mahali, utanipata kwa show, utanipata different. Utanipata mtaani, lazima nijitume. So wewe ukiniona tu pale nje, labda umeniona kwa klabu, umeniona kanisani, umeniona wapi, nimevaa kama msanii, lakini kumbuka nyuma ya curtain kuna maisha bado. Yeah.
mimi wa pale studio ama mimi wa kwenda redioni pale interview ama mimi wa pale stage nikiperform, sio mimi wa nyumbani. Mimi nikifika nyumbani nina maisha yangu mengine pia. Au sio? Yeah. So watu wanafaa wajue hivyo.
Na we have families, we have families, kuna familia zinatutegemea.
Yeah, tuna watu wanatutegemea.
Kama mimi familia yangu inategemea sana. So lazima ni hustle. Kama nimesema niliachwa na mzungu ama nilifanya nini, lazima life iendelee. Sio ati kuachwa na mzungu ama kufutwa kazi. Yaani tuseme tu umefanya kazi ofisi.